Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe iliyo na afya. Haleluya. Jioni ya leo naenda kuleta habari njema ya Roho Mtakatifu ni uweza. Roho Mtakatifu ni nini? Sema kwa sauti. Roho Mtakatifu ni uweza na ni mwenye nguvu na matendo yake ni yenye nguvu. Na Roho Mtakatifu anapokuwa mwenye nguvu, hakuna jambo ambalo hawezi akatekeleza lenye nguvu ambayo mwanadamu anahitaji. Na kila mmoja anapowekelewa mikono huwa anapokea Roho Mtakatifu. Na ukipokea Roho Mtakatifu unapokea nguvu ama unapokea uweza. Na kila mmoja anahitaji uwezo wa kumwezesha kutenda mambo asiyoweza katika maisha yake. Nimekuwa nikiwaambia tangu mwanzo ya kwamba wanaoenda kwa waganga na wachawi na kupigiwa ramli, wanaoenda kwa Illuminati, wanaoenda kwa wazee wa zamani kuangaliliwa sijui nyota zao, wanaokuwa na mikoba ya kifamilia. Unasikia familia iko na mkoba unaotawala, mahali ambapo vitovu vinawekwa, mahali ambapo maisha yote ya familia yamewekwa. Na ule mkoba kila mtu akifa, kuna mtu anayeweza kuubeba mwingine. Saa hii nashukuru Mungu, wengi wameanza kuchoka na kubeba ile mikoba, maana ni mkoba wa kisetani. Ile mikoba pia nayo ni uweza wa kulinda familia, na wale wanaolindwa na mikoba ni wasase hufanikiwa, wengine wote wanakuanga na umaskini, tena umaskini na ufukara mwingi zaidi kupita kiasi. Kwa hivyo uweza wa Roho Mtakatifu ni tofauti na ule uweza wa wale wanadamu. Kwa hivyo wewe andaa moyo wako ukapata kupokea uweza huu, na utakuwa ni wa baraka kwako katika jina la Yesu. Nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 17 hadi 21. Maandiko yasema hivi: ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petero akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Una fungu wala una sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaelezea palikuwa wakati moja Petero na mitume wakawekelea watu mikono, na walipoweka mikono juu ya wale wanafunzi, maandiko yasema ya kwamba wakapokea Roho Mtakatifu. Maana kwa kuwekelewa mikono, Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani ya mtu. Kwa hivyo lazima uwekelewe mikono. Kuna sehemu tatu za kupokea Roho Mtakatifu. Sehemu ya kwanza ni kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu ama mhubiri ambaye anahubiri. Anaweza akaweka mikono juu yako na ukapokea Roho Mtakatifu na akawa mwingi sana ndani yako. Sehemu ya pili ya kupokea Roho Mtakatifu ni katika kusoma neno la Mungu. The more unasoma Biblia, Roho Mtakatifu anaweza pia akaingia ndani yako na akakujaa. Kwa hivyo kila wakati chukua muda wako mwingi wa kusoma neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu. Jambo la tatu wa kupokea Roho Mtakatifu ni kuomba. Watu wanaoomba sana huwa wanapokea Roho Mtakatifu kiurahisi, maana Roho Mtakatifu anawasaidia wanapoomba, Roho Mtakatifu anaingia ndani yao. Sasa mahali hapa ni wanafunzi waliookoka na kusamehewa dhambi. Maandiko yasema ya kwamba wakawekewa mikono na mitume, na walipoweka mikono juu yao nao wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapoenda kukuwekelea mikono Jumapili na leo, unapokea Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, na uamini ya kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani yako katika jina la Yesu. Sema amen. Na unapopokea Roho Mtakatifu unapokea uweza wa kukuwezesha kutenda mambo usiyoweza kuyatenda kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Lakini hapa pia tumeangalia tukaona ya kwamba palikuwa na mtu katikati yao, jina lake aliitwa Simoni. Mstari wa 18 maandiko yanasema ya kwamba hata Simon alipoona ya kuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huyu, ili kila nitakayemwekelea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Kuna kitu hapa nataka tuangalie siku ya leo. Simoni alikuwa mchawi. Kazi yake ilikuwa ni kuroga watu na kuwatengenezea uweza wa kimapepo. Alikuwa anawapa majini, alikuwa anadanganya mji wote, mji namfuata. Lakini Simoni alipoona mitume kazi waliofanya, sikia kama makini mpendwa. Simoni alipoona kazi iliyofanyika na mitume, akaona mikono imewekelewa juu ya watu na wakapokea Roho Mtakatifu, akasema hapa, maana yeye amezoea kununua nguvu zake. Yeye mganga huwa anaenda kwa mganga mwingine aliye na nguvu kuliko yeye, anampatia fedha, anapokeshwa nguvu ili akuye kuendeleza uganga wake. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Waganga wanaendanga kwa waganga wenzao kununua nguvu, na wanakuja kuwekelea watu ile nguvu ya kufanya nao kazi ya ushirikina. Sasa yule mganga Simoni alipoona ya kwamba vile watu wanawekelewa mikono wanapokea Roho Mtakatifu, akajua hata mimi sasa nitapokea kitu hiki. Akaendea mitume akawaambia, akataka kuwapa fedha ili wamupee uweza ule, wamuushie. Yeye akataka kununua ule uweza wa Roho Mtakatifu, na akawaendea mitume akawaambia, na mimi nataka niwapatie fedha, muniushie nguvu hii mulio nayo, ili na mimi kila nitakayewekelea mkono apokee Roho Mtakatifu. Yeye naye akawa inspired na kile ameona. Nataka tena tuangalie tuone ya kwamba Roho Mtakatifu ni uweza, anaweza nunuliwa pia. Mjamaa akataka kununua. Mjamaa alikuwa tayari kulipa gharama. Ninamshukuru Mungu wetu ndani ya jina la Yesu ya kwamba aliyetupa Roho Mtakatifu hakutuushia wala hakuitisha fedha. Na kuambia leo mimi ningekuwa milionea, leo ningekuwa na fedha nyingi sana. Maana nyinyi wote mmekaa hapa watu kama 100 nikiwekelea mkono, mkinipa elfu kumi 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 kumi, ikifika jioni niko na milioni yangu moja, maana nimewaushia Roho Mtakatifu. Lakini hapa asema ya kwamba huyu akafikiria roho ya Mungu inaushwa, nguvu ya Mungu inaushwa. Lakini mtumishi wa Mungu Peter akamgeukia, mstari wa 20 akamwambia, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali nawe, kwa kuwa umedhania karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kanisa la Mungu, jioni ya leo nataka kukuhakikishia Roho Mtakatifu anapeana bure, sio kwa pesa. Mtu wa Mungu Petro akamkemea na akamwambia, wewe bwana, wewe, nguvu ya Mungu hainunuliwi kwa pesa. Pesa yako ipotelee mbali. Kama kuna mahali utapokea roho ya kukuwezesha ni madhabahuni kanisani ambalo lina muenzi Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo. Hapa ndipo mahali pa kipekee unaweza ukapokea nguvu bure ambayo haulipii pesa zozote. Wale wote wameenda kwa waganga wa kienyeji wanalipia pesa ili wapatiwe zile nguvu za kutumia, na hizo nguvu zinakuwa na masharti, zinakuwa za muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Roho Mtakatifu haupewi kwa pesa. Palikuwa na mwanamke mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji. Alipokuwa anaongea na yule mganga, akaongea sana maneno mengi kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga akamsikiliza, akajua mwanamke ndiye ako na shida, sio mume wake. Yule mganga akachukua dawa akampa yule mama, akamwambia, mama, hii dawa itakusaidia sana. Ukifika nyumbani leo, mume wako atakapokuja nyumbani akipiga, ako na ngari ndio, akipiga oni tu, unachukua hii dawa unaweka ndani ya mdomo, alafu unaweka maji, unahakikisha hautaongea na yeye mpaka alale. Usiongee na mume wako mpaka afanye nini?
Hata akikuongeleza wewe usijibu, na utakapodhubutu kufungua mdomo kujibu itakuwa hatari kwako, ndawa itakugeuka. Nataka uangalie kibarua alichopewa na mganga, na atalipia pesa mingi sana. Yule mwanamke akaenda nyumbani kwake. Ilipofika jioni, bwanake akaja akagonga angari ngeti na oni. Mama akachukua ile dawa iliyofungwa na karatasi akaweka ndani ya mdomo, kisha akaweka maji akanyamaza. Akaenda akafungua, mume wake akaingia, akamwambia habari yako sweetheart. Mwanamke hakujibu. Wakaingia kwa nyumba. Mama akaandaa chakula akawekea mzee mezani. Mama na mama anamuuliza umeshindaje leo? Mwanamke hataki kujibu, akawa amenyamaza mpaka masaa kwenda kulala. Mwanaume alipoenda kulala, mwanamke akamwaga akatema mate ile maji chini na dawa yake akaweka, naye akaenda kulala. Siku ya kwanza asubuhi saa 11 tena akaamuka ili asiongee na bwana yake. Amepewa masharti, mradi mume wako ako hapo nyumbani, hakikisha hii ndawa iko kwa mdomo na umeweka maji. Akaweka tena asubuhi saa 11 ile ndawa ikakaa mdomoni. Mume wake akaondoka akaenda, aongei na mume wake tena. Mume wake akaya siku ya pili jioni, mama akamfungulia lango tena akaweka maji. We angalia masaa mawili, mume wako ako mezani pale, ndawa iko kwa mdomo na maji na uongei. Wakati ambapo lazima umeze mate, lazima uongee, lazima hata hewa peke yake kuna hewa inapenda kupitia mdomoni. Sasa angalia hiyo kazi. Siku ya pili akafanya vile vile, siku ya tatu akafanya kitendo kile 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 alichoambiwa na mganga. Mume wake alipoona ongei, ndipo akamwambia, mke wangu sweetheart, nimeamua kubadilika, sitarudia tena, sasa naomba uongee na mimi. Hiyo siku mwanamke hakuongea, akanyamaza. Mume wake akaenda kulala. Asubuhi tena akaamka mapema, akaweka ile dawa. Mume wake alipoondoka, akachukua gari yake mbio, akakimbia kwa mganga, akamwambia mganga, ndawa yako imefanya kazi, imenisaidia sana. Mume wangu ameniambia jana jioni ya kwamba sasa kama nimebadilika, na yeye pia amekubali kubadilika. Mganga akamwambia kweli ndio. Akacheka kile kicheko cha ujinga wanachekanga, mnakijua kicheko chao. Sasa mganga akamwambia, sasa nipatie shilingi 20,000, ni kama 400,000 ya Kenya, ya Tanzania. Akaenda akachukua 20,000 akampatia. Mganga akachukua pesa akaweka kando, akamwambia mwanamke ni mjinga sana, unampigianga mume wako kelele, mume wako hana shinda, enda uache kelele kuanzia leo, usipigie mume wako kelele tena, toka na uondoke kwangu. Mwanamke akamuuliza hiyo tu, akamwambia ndio. Na hiyo pesa yote? Akamwambia pesa gani? Hata ningekuletea milioni 1, toka hapa na uende kabisa. Yule mwanamke aliondoka pale mjinga, mwenye huzuni, pesa imeenda, na kumbe yeye ndiye alikuwa mpumbavu. Kwa hivyo mganga alisesa na akili ya mwanamke, si kwamba alimsaidia, alisesa na akili yake. Sasa badala ya kupewa adhabu hiyo yote, unakaa na dawa mdomoni karibu masaa 3, si afadhali upokee nguvu hii ya Roho Mtakatifu akusaidie kukaa na watu wako jamani? Haleluya! Huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakusaidia kukaa na watu wote. Kama uko na biashara atakusaidia kukaa na customer wanaokuja kununua biashara yako. Chochote unafanya Roho Mtakatifu atakusaidia. Na ninakuombea kwa jina la Yesu kuanzia siku ya leo, Roho Mtakatifu akuwe msaada kwako kwa lolote ufanyalo kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu hii nguvu haihusu na pesa, inatolewa bure. Na kuomba jioni ya leo unikabidhi uwezo huu wa Roho Mtakatifu ili niweze kutembea pasipo kung'ang'ana, pasipo kuteseka, niishi maisha yangu, maisha ya amani, maisha ya furaha kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Nataka uelewe hapa, Simoni akakemewa na Peter. Nguvu ya Mungu haiwezi badilishwa na pesa. Na akamwambia mstari 21 kwamba una fungu wala una sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele ya Mungu. Moyo wako si mnyofu mbele ya Mungu. Nataka kuona watu ambao ni wanyofu mbele ya macho ya Mungu. Mungu hawezi akapeana roho huyu kwa watu ambao sio wanyofu wa moyo.
Kuna watu wengi wanakuja kujaribu Mungu. Kuna wengine wanajaribu kuja kujaribu waone kama aposto anaona. Wanataka kuona kama nabii anaona. Anaketi anamwambia nabii, niambie mambo yangu. Huyo mtu moyo wake sio mnyofu, hayuko sinsia na kumpenda Mungu, maana yeye amekuja kunjaribu kana kwamba Mungu anaweza. Na mimi ukija kwangu kwa njia ya kunjaribu, Mungu amenisaidia kusoma haraka na kuelewa huyu hayakuja na moyo wa unyofu, amekuja kunjaribu kuona kama kweli huyu mtu ako na unabii ndani yake, ama amekuja ama anafanya nini. Watu wengi wanakuja wakiwa na uwezo wa kujaribu. Nataka nikuambie jioni ya leo, usidhubutu kumjaribu Mungu, maana Roho Mtakatifu anjaribiwi katika jina la Yesu. Haleluya! Weka mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, ninjaze Roho Mtakatifu ili anipe uweza wa kufanya mambo nisiyoweza kuyafanya, anisaidie kuishi na jamii ninaoishi katikati yao, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, njaa ndani yangu, nipe mafunuo, nielewe maisha yangu, hata utakaporudi kulisukua kanisa lako, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nyenyekeza moyo wangu, nyenyekeza moyo wangu, nyenyekeza moyo wangu, nyenyekeza moyo wangu, ili niishi maisha mataua, maisha ya kumpenda Mungu, kwa jina la Yesu. Karibu Roho wa Mungu, karibu Roho wa uzima, uyasaidie maisha yangu kuanzia siku ya leo. Sema amen. Na sasa niangalieni hapa niseme kitu. Nataka tuangalie kitu hapa. Tumeona kwamba wamewekelewa mikono wakajaa Roho Mtakatifu. Niangalie vizuri kabisa. Na Simon mchawi alipoona kwa kuwekelea mikono watu wanapokea Roho Mtakatifu, naye akataka kununua uweza. Nataka uone dhamana ulio nayo unapompokea Roho Mtakatifu ili upate kumtumia vizuri. Maana usipokujua kumtumia vizuri utaishi maisha mabaya mno. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, you must know on how to use him. Maana anapoingia ndani yako hakuyi kula chakula, hakuyi kulala, anaitwa msaidizi. He is an helper. Kazi yake ni kukusaidia wewe. Nimeona watu wengi wanakujanga hapa kanisani wanakatalia kwa haya mazingira. Nimeona kabisa hapa kanisani kwetu hapa watu wanakuja hapa, mtu anakuwa hapa na anakatalia hapa na anaamua kwa hapa, na baada ya mwezi moja yule mtu milango inafunguka, anapata kazi. Niko na kadhaa hapa kanisani, hata leo wapigia simu wa siku hii. Maana wakija katika haya mazingira, akilala tu hapa siku moja, mbili, tatu, siku tano, mwezi moja, unakuta anga yake inafunguka. Maana hapa haya mazingira Roho Mtakatifu anatawala. Kwa hivyo unapokuja kujifisa hapa, shetani anakutafuta, anakukoza. Wakati wowote ukiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, shetani atakutafuta na atakuona. Ni kama haya maji ama ni kama hii soda iko ndani ya chupa, na hii soda ikiwa ndani ya chupa imefunikwa na imekuwa seal. Kwa hivyo mimi ndio na uwezo wa kufungua soda hii nikaimwaga ama nikaitumia. Listen very careful. Kwa hivyo hii soda iko ndani, protection yake ama ulinzi wake ni hii chupa iko juu yake. Hii chupa ikitobolewa, hii soda itamwagika. Hii chupa ikiraruliwa, hii soda itamwagika. Ndivyo na sisi tulivyo machoni pa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, wewe uko ndani ya chupa hii, yeye anakufanyia kitu kinaitwa cover up, anakufunika, anakuficha. Wakati wowote, hata ukipita mahali kuna hatari, Roho Mtakatifu anahakikisha uko chini ya ulinzi mkali. Hata maadui akikutafuta hawatakuona, hata wakifinya namba gani watafute mahali ulipo hawatakuona mpaka wapata nafasi ya kiingilio. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yeye atakusaidia wakati wa maombi. Utasikia ndani yako nkonkonko, anza maombi sasa. Wakati wa maombi umefika. Unasikia kiu cha maombi. Roho Mtakatifu anakuambia omba. Unaamuka, unaenda mahali pa maombi, unafanya maombi mara moja, unasikia amani imeingia ndani yako. Jambo la pili, ukipita mahali ambapo kuna hatari, Ni jukumu la Roho Mtakatifu aongee na nafsi yako. Ukisikia hii njia nisipite leo, nipite hii, fuata kile unasikia ndani yako. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaona huyu anataka kumnunua, na waliokuwa naye wakamwambia, wewe ni mtu mbaya, hauna unyofu wa moyo, potelea mbali na fedha zako, maana Roho Mtakatifu hawezi akauzwa kwa fedha. Wakristo wengi wanaishi maisha ya kung'ang'ana, maana hawayaelewa Roho Mtakatifu na kazi yake katika maisha yao ni gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu pia ana jukumu la kuhakikisha kama kuna ugonjwa unatokea katika maisha yako ya mwili, hakikishe ule ugonjwa umejulikana mapema kabla haujatika mizizi katika mwili wa mwanadamu. Unaenda kwa daktari, unajulikana haraka, unatibiwa haraka. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. La sivyo yeye mwenyewe kupitia maombi ya kuponya ugonjwa wako. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anaitwa msaidizi, anaitwa mlinzi, anaitwa kiongozi, anaitwa mfadhili, anaitwa mwenye huruma, anaitwa mwenye neema. Hakuna kitu ambacho hakiwezi katika maisha yako. Roho Mtakatifu, it is a spirit, ni roho. Huwezi ukaishika na mkono. Roho Mtakatifu anaweza kuingia ndani yako na akatoka. Ukimkosea anatoka, ukimhuzunisha anaondoka. Ndio unakuta mtu akienda ameokoka kabisa, mwanamke aliyeolewa ama mwanaume aliyeoa, anaweza kuchukua mwanamke ama mwanamke anachukuliwa, anaenda kwa lonji na ameokoka, anaenda kwa lonji kabisa, na wanaingia kabisa na wanafanya kile kitendo, na wakishamaliza, Roho Mtakatifu ujue mimi ni mdhaifu. Uongo kabisa. Wakati tu ulianza kufikiria moyoni mwako kwenda kufanya kile kitendo na ukasukua tu ukaanza kutembea, huwa anaenda akisemesana na wewe. Utakapompuuza mpaka ufanye kile kitendo, yeye huwa anaondoka anakuacha. Sasa kumrudisha tena ndani yako ni gharama, sio rahisi. Utatubu kwa machozi, utaungama kwa machozi, ijapokuwa amejaa huruma, ijapokuwa amejaa rehema, ataweza kukuhurumia ukiungama. Kwa hivyo nakusihi kwa jina la Yesu, huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, muheshimu, umpende, maana tumeona yeye pia peke yake ni uweza. Watu wengi wanalemewa na nguvu za mapepo. Namwambia dada hapa, enda unibebe hiyo mikoba nilete nichome. Ananiambia mimi siwezi, ninaogopa, siwezi nikaikamata. Ni nini kinafanya aogope? Kuna upungufu wa Roho Mtakatifu ndani yake, maana katika kukua kwake amekuwa akisikia hatari ya mkoba. Haleluya! Amekuwa akielezewa hatari ya kile kitu. Unakuta hata mwenye ameasiwa anaogopa kukiachilia. Kwa nini? Maana miaka yake yote wakati amekabidhiwa, amekabidhiwa kwa kutishwa, amekabidhiwa kwa vitisho vya hali ya juu sana. Kwa hivyo akiangalia, hapana, mimi siwezi karibia hapo, mimi sitaki kufa mapema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, familia moja, nikamwambia jinsi ya kuvunja madhabahu. Aliniambia, mchungaji, utakapojiandaa kuvunja madhabahu uwe tayari kwenda mbinguni, kwa sababu madhabahu ya familia hiyo yao, yeyote aliyefikiria tu kuyavunja huwa ana maisha tena, anakufa mapema sana. Na ndio maana watu wengi wanaogopa sana, na hakuna kitu mwanadamu anaogopa kama kifa. Mimi wakati nimeokoka nikamkiri Yesu, hata wewe ni kufa unakufa. Unapobatizwa umekufa na umefufuka mara ya pili. Shetani ana idhini yeyote, shetani ana ruhusa, ni marufuku shetani kugusa maisha yako tena. Kwa hivyo wewe hauna cha kuogopa tena. Huyo roho akiwa ndani yako hauna cha kuogopa. Hata ukikanyanga uchawi usisituke, sema hii nimekanyanga hii kwa jina la Yesu, haina nguvu yoyote ile. Haleluya! Weka mkono, sema e Bwana Yesu, nijaze Roho Mtakatifu mwenye uweza, ili nisiogope maadui zangu watakaponivamia. Nitakapokanyanga maeneo ya hatari sitaogopa, maana ndani yangu nimejaa Roho Mtakatifu anayeitwa uweza, na huo uweza utanisaidia kuyaweza yale nisiyoweza kuyafanya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tuseme amen. Yeah.
Tumeona uweza huu, ni usieni uweza huu na mimi pia, ni usieni, sell for me. Imagine saa hii nauza Roho Mtakatifu hapa. Nitapata pesa ngapi kila siku? Imagine watu wanaokuja hapa wote ni wausie hiki kipawa. Ni muro, yani Yesu tu akubali iwe biashara. Na neno tu iwe biashara. Unafikiria watu ambao mpendi Yesu ndio wapatia bure? Vile mnaendaka kwa waganga, mnaendaka bure ama ni mnaendaka na hela? Na kuku. Na kuku eh? Na wengine mpaka mili yao wenyewe. Si ni kweli ama ni uongo? Wengine mpaka mili yao kabisa. Mganga anakuambia hapana, lazima nifanye kitu fulani. Anakunyonya masimasiwa na anakuingia kimwili kabisa. Anafanya mapenzi na wewe vizuri sana. Na umempelekea hela. Umempelekea vitu vyako mpaka kuku na ng'ombe amekunywa maziwa. Unalipia gharama vitu vichafu. Na ukishalipia gharama havikusaidii. Ukitoka mbele ya watu ndivyo unazidi kuwa mweusi. Haleluya. Ndivyo unazidi kupata macho yako baadaye kuwa meupe yanakuwa mekundu. Maisha yanakuwa na uchungu. Haleluya. Unaishi maisha ya uchungu siku zote. Si ni kweli Samson? Haleluya. Umepelekea mganga pesa ngapi Samson? Ilikuwa milioni ngapi ile? Eh? Laki ngapi? Hebu sema kwa sauti wasikia watu.
600,000.
Uliwapelekea mganga 600,000.
Nimpelekea mganga 600,000.
Na yale aliyokufanyia kuna kitu kibadilika?
Hakuna kitu kilichobadilika.
Ulikaa kaburini miezi mingapi?
Nikaa siku 7.
Siku 7 ndani ya kaburi. Ulikuwa unashinda pale?
Nilikuwa nalala tu.
Unalala pale, unaamuka. Just imagine. Na hakuna kitu kilifanyika. Samson ndio huyu hapa sasa. Sasa utakapopata pesa Samson, uniletee 1,300,000. Ili ufunike ile ya waganga sikufuate tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono, sema waganga ni wajinga, ni wapumbavu na hawana akili kwa jina la Yesu. Sema ninawapiga na damu ya Yesu. Sema amen. Sema hey, Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu mpaka mimi maisha yangu yabadilike, hata nitakapokuja kwako katika ufalme wa mbinguni. Sema amen. Wacha nikwambie, kuna mtu aliniambia hubiri Injili, wachana na waganga, siachi, na wachawi nitawapiga, nitawamonda na shetani wake, nitawamonda, nitawapiga. Na kuambia tutapambana na wao mpaka Yesu asimame atukuke katika maisha ya mwanadamu. Imagine Yesu atukuke kwa maisha yako wewe, ni furaha gani hiyo? Yule mume wako amekosa maisha magumu, alafu tumonde shetani, tugonge hiyo vitu vyote apate kazi mzuri. Hebu imagine akija hapa kaja kusema, asanteni mliniombea nimepata kazi, asante mke wangu kwa kunisaidia. Wewe hicho jambo si nzuri jamani? Weka mkono, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimekataa kutembelea nguvu za kipepo, nitembee na nguvu za Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Simon alifikiria anaweza kununua nguvu za Mungu, lakini Bwana akamwambia Simon, haijawahi tokea tuuze nguvu zetu, hizi nguvu tumepewa bure, potelea mbali wewe na fedha yako. Nataka tuangalie mambo kadhaa katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 36. Marko 12 mstari wa 36, na Bwana atakuwa mwaminifu. Marko 12 mstari wa 36, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema hivi: Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako kuwa chini ya miguu yangu. Uweza wa Roho Mtakatifu unakusaidia kuweka maadui chini ya miguu yako. Uweza wa Roho Mtakatifu. Hakuna adui ambaye anakuinukia bure pasipo sababu anaweza kustahimili kusimama mbele yako. Na ningependa kuambia, ongezeni maombi katika maisha yenu. Sema amen. The more you pray, unapozidi kuomba ndivyo Roho anavyozidi kukukaribia na kujaa ndani yako, na Roho anakuwezesha kuweka maadui chini ya nyayo zako. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maadui zangu Ninawaweka chini ya nyayo zangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, uwe msaada wangu. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo ningependa kuwasihi kwa jina Yesu, iweni watu wa maombi. Iweni watu wa kutembea na Roho Mtakatifu, hamtaogopa chochote. Na usiogope chochote kabisa Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Pokeeni kitu hiki, kiingie ndani yenu, msikikosee, msimtendee dhambi. Ondokeeni uchungu wa moyo, ondokeeni hasira ya kibinadamu. Maandiko sema katika kitabu kimoja pale za Yakobo kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, na anayeweza kuondoa hasira ndani yako ni Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wamepita maisha magumu sana, wamepita maisha ya kutisha mpaka wamejaa machungu ndani yao. Kila kitu anachokifanya anakuwa na hasira, anakuwa na uchungu. Mungu anapokuja katika maisha yako aselewi. Hata kama atakuja sasa hivi umekuwa mzee, achana na hasira na uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo umesababisha wengi kwenda jehanamu na kuishi maisha ya ufukara hapa duniani. Uchungu wa moyo ni mbaya sana. Uchungu wa moyo haufai kabisa. Palikuwa na mama moja. Huyu mama alikuwa ameokoka kweli na alipata mume. Yule mume akampa mtoto, lakini akamtekeleza, akamtupa yule mwanamke. Yule mwanamke akabaki akalea mtoto peke yake, na alihangaika sana kwa kulea yule mtoto wake, lakini hakuchoka kumtafuta Mungu. Akamsamehe mume mke wake na akaendelea na maisha, na akaendelea kufanya kazi zake. Na kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kazi ya nyumbani. Alifanya kazi kwa watu ya kuvua nguo siku zote. Akamsomesha mwana wake. Mtoto wake binti wa kipekee alipoendelea na masomo na alipoona mateso anayopitia mama yake. Na wale wanaume mko hapa mjihadhari, ndio unakuta watoto wakati mwingine wanajitenga na mama wanapokuwa wakubwa, tunabaki kufa kifo cha haraka. Tafadhali usimtese mke wako mbele ya watoto. Watoto wanaona. Watoto wanaona sana na wana macho ya kuangalia. Wasee mlio mahali hapa muwe makini sana. Yule mbinti aliona mateso aliyoteseka mama yake. Ikafika wakati yule binti akafanikiwa akapata scholarship ya kwenda kusomea nchi za nje. Na alibahatika akaenda Marekani. Alipoenda kusoma Marekani kupitia ile scholarship, akiwa katika elimu yake alikuja akapatana na mtu aliyempenda. Yule mtu akangoja akamaliza shule na akamsaidia. Kisha baadaye akamwambia, nataka kukuoa, twende unipeleke kwa wazazi wako. Yule binti alimwandaa mama yake, na ikafika wakati wakaingia ndege, wakaja mpaka katika taifa la Kenya, wakamtembelea mama yake. Walikuta mama yake anakaa chumba kimoja, na pale ndani ya nyumba alikuwa na stuu moja, stuli nyingine ilikuwa mitungi. Maana miaka yote ilikuwa ni shida, hana pesa, hana maisha, lakini alikuwa na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kila siku alikuwa anamwambia Roho Mtakatifu mambo yake. Yule mama akawa mtu wa maombi, akawa na maisha mazuri ya kuomba tu, hakuangalia nyuma, hakutaka kujua, ila alimwamini Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilifika mahali yule mama binti yake alipokuja na akaa yule mzungu, alimpeleka mpaka kwa nyumba ya mama yake. Kama ni wewe ungempeleka kwa nyumba ya mjomba iliyojengwa vizuri, lakini binti alipeleka mume wake katika nyumba ya mama yake. Mzungu akaingia akakuta nyumba ni ya mabati na ni ya kukomboa, na kata ni pashia. Mkikaa ndani ya mitungi kinjaa, mnakaa kitandani. Kwa hivyo akakaa. Mzungu alipoangalia alihuzunika sana. Alimwambia binti, leo tutafutie mama nyumba mzuri. Wakaenda wakatafuta kwanza hoteli nzuri, mama akalala. Kesho yake wakamtafutia apartment, wakamlipia. Baada ya muda kidogo, yule mzungu na yule binti wakatafuta saba nusu eka la mamilioni ya pesa, wakalilipa. Mama ni mtu wa maombi. Mwisho wake ile nyumba, ile shamba ikawekwa ukuta wa mawe na seng'enge ile ya umeme. Yule mama akajengewa nyumba, ikawekwa security, ikafanywa landscaping, maisha yake yakabadilika sana. Nini kilisababisha? Ni kumpenda Roho Mtakatifu na kumpenda Mungu. Yule mama leo ana maisha mazuri, leo ana maisha mazuri, maana hakumkataa Roho Mtakatifu.
Nataka nikuambie siku ya leo, Roho Mtakatifu ukimtumia vizuri, maisha yako hayatakuwa na aibu hata nyumbani kwako. Mpokee Roho Mtakatifu hawe kiongozi wa maisha yako kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu, sema, Roho Mtakatifu, njoo katika maisha yangu, unisaidie kwa madhaifu yangu yote, ili niishi maisha mataua na maisha ya kumwogopa Mungu. Sema amen. Ni uweza. This is power. The Holy Ghost is power. Wengi mnaomba peke yenu na mnaomba yale mmepanga kwa akili. Sometimes when you go to pray, yale umeandika hebu weka kando kwanza. Umeandika mambo weka kando kwanza. Imba wimbo wa kuabudu. Muabudu Mungu kwa kumaanisha. Kisha alika uwepo wa Roho Mtakatifu na kuambia utaomba kuliko yale ulikuwa umeandika kwa kitabu. Yale ulikuwa umeandika kwa kitabu utaanza kuiombea baadaye, moja baada ya nyingine. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Na maajabu ni kwamba anajua mahitaji yako ya wakati. Yes. Roho Mtakatifu anajua unadaiwa, anajua una njaa, anajua maisha unayopitia kwa muda huu. He is so faithful. Ni mwaminifu sana. Badala ya kumuita mumeo fala, piga makoti muombe mumeo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. I can assure you, Mungu atajitokeza na atamsababishia mume wako milango kufunguka. Atapata fedha na atakuletea. Nakumbuka zamani sakale, mwanamke alikuwa mume wake anapotea na muacha kwa nyumba. Maana walikuwa wana Mungu. Nimefuata historia sana. Mwanamke akiwa kwa jiko, anaweka ile njiko ya makaa matatu, anachukua muti, anaingisha ndani ya yule vumbi ya jikoni wakati moto unawaka, na anaanza kuongea, anamuita mume wake kwa moto, mume wangu rudi nyumbani, mume wangu rudi nyumbani. Anaweka mara kadhaa na anaweka kila wakati, na kweli yale maneno alikuwa anaweka ndani ya moto akiongea yanaenda yanamnyima mume wake amani, moyo wake unaanza kuwaka moto ule alikuwa anadungwa ndani ya moto, anatoka mbio na anakuja kwa mke wake. Nimeshuhudia mambo haya yakifanyika kwa watu wengi. Watu wengi hawajawahi jua vile Mungu anaweza kufanya kazi katika maisha yao. Ningependa kuwaambia katika jina la Yesu, maisha yako yanamhitaji Mungu, yanahitaji Mungu akuwe kiongozi wa maisha yako, yanahitaji Mungu asimame akutetee ili usipate kung'ang'ana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana akiingia kwa roho kwa maisha yako. Mpokee Roho Mtakatifu hawe kiongozi na mlinzi wa maisha yako kwa jina la Yesu. Na zaidi ya yote nikienda kumalizia, Roho Mtakatifu pia ana uwezo kukufundisha wakati wa hatari. Wakati wowote hatari inapoenda kutokea katika maisha yako, Roho Mtakatifu anakusaidia. Roho Mtakatifu anakusaidia kwa hatari yeyote inayojipanga kutokea popote pale katika maisha yako. Hiyo ndio kazi yake, akusaidie, hawe msaada wakati wa hatari. Usitumbukie katika masimu ya mapepo. Hata wakati unapata mchumba, Roho Mtakatifu anakusaidia. Kuna mtu nilikuwa naomba na yeye, nikamwombea Mungu amfichulie. Alimfungulia madhabahu ya babu yaliyotesa familia nzima miaka mingi iliyopita. Mimi mwenyewe nakumbuka nilimwendea nabii moja kama nimeomba ndani ya Roho Mtakatifu, akafichuliwa na Mungu. Miaka 300 nyuma yangu palikuwa na maagano alifanywa katika familia, nikaanza kupambana nayo na Mungu akanisaidia. Tangu nivunje yale madhabahu, nimetembea mataifa mengi sana ndani ya bara la Afrika. Chochote kinafanyika katika maisha yako, the Holy Ghost will be your helper. Yeye ni msaidizi. Ana kazi nyingine katika maisha yako. He is your helper. Muhusishe kwa kila kitu. Hata ukienda kuomba pesa mahali, hata ukitembelea mtu mahali, ingia Roho Mtakatifu katika kinywa chako. Mwambie Roho Mtakatifu, ongea kwa niaba yangu. Mimi sijui kunena, mimi ni mtoto. Roho Mtakatifu atasimama. Ukiingia maombi, hata kuingia maombi ya kijinga, mwalike Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Tusome kitabu cha mwisho katika kitabu cha Waroma. Waroma 8, Romans 8, Waroma 8, Waroma 8 mstari Waroma 8 ngapi? Thank you Jesus. Ni Waroma Waroma 8 mstari wa 26. Maandiko yasema hivi. Waroma 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusitoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Yaani Roho Mtakatifu huwa anakuombea kama vile Mungu anapenda. Sema amen. Yaani yeye anajua udhaifu wetu, anajua madhaifu yako. Anajua madhaifu yako, kile kimefanya kuja hapa tu ni pesa unataka wewe. Yeah. Anajua udhaifu wako, unataka tu maisha yako yabadilike. Haleluya, nipungie mkono wako jamani. Mwangalie mwenzako, muulize hiyo shida uko nayo, ikiondoka utakimbia? Ukiona akuulize hao ni wale wa kukimbia shida ikiondoka. Mwangalie macho kabisa. Asijifanye anaandika. Mwangalie macho vizuri. Asijifanye anaandika. Ukiona akuangalie pia ni mnafiki. Mwangalie macho kabisa sura yake. Muulize, wewe rafiki yangu. Siongee sauti kidogo, muulize wewe rafiki yangu. Wewe ni mmoja wa wale wakiombewa shida ikiondoka, Roho akiwasaidia wanakimbia, wanatuacha tena, wanarudi tena wakati wa matatizo. Hebu muulize, niambie ukweli, wewe ni mmoja wao? Amekwambia nini? Muulize, uko na hakika? Mwambie sasa Roho anajua udhaifu wako, anajua umekuja tu kuondolewa mashinda yako, na yakiondoka hatukuoni tena. Mwambie, lakini mara hii huyu Roho Mtakatifu hautamsesea, hautamsesea, ataandamana na wewe kokote utakakokuwa, kwa jina la Yesu. Unajua Mary nampenda sana, alikuja kwangu kuomba na tukaomba na yeye sana. Alipokuja siku ya kwanza, Mungu akamwambia usimfungue haraka, tembea tembea na yeye, maana nimemwandaa. Nimemwandaa kwa kazi kubwa mbele yake. Tulitembea tembea na Mary safari mpaka wakati wake ulipofika, ndio nikaachilia. Maana Bwana ameniambia atakuwa mzee wa kanisa yako na baadaye atakuwa mtumishi. Na leo nitamfanya kuwa mzee kwanza. Utumishi unakuja nyuma yake pole pole, kwa sababu yeye Mungu anamuandaa, anamuandaa pole pole tu. Kuna mahali anaelekea na Mungu. Haleluya. Lakini alipokuja alisikia kuna mhubiri anaombea watu pale. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ameandaa kukamata. Umekamatwa miguu na mikono na nywele umekamatwa, hakuna mahali unaenda tena. Mpigieni makofi jamani. Mwambieni hauendi mahali popote. Mwambie umeshakamatwa. Mwambie wewe ni mali ya huduma hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mpigieni Mary makofi mazuri. Hata huyu mzee huyu anajua amekuja tu, hajui kile amekujia huku. Lakini wacha nikwambie baba, utakuja kufunguliwa macho baada ya mwezi miwili. Utajua kile ulikujia kwetu. Haleluya. Weka mikono yako juu na sema, Bwana Yesu, jioni ya leo mimi sitakuwa mkia. Mimi nitakuwa kichwa. Kwa uweza. Rudia tena, kwa uweza. Sema kwa sauti, kwa uweza wa Roho Mtakatifu asiyenunuliwa na fedha, anatolewa bure kwa wale walio tayari kumpokea. Na leo nimeamua nimpokee huyu Roho ajae ndani yangu, nikanyange maadui zangu kichwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani nataka nikwambie jioni ya leo, Roho Mtakatifu ni mkubwa. Yaani sasa tuko naye hapa na kila mtu ako na kwake, na ni Roho yule tu anayetoa mambo kwa Yesu anakuletea. Hiyo ndio siri yake moja. Wapendwa, mimi ni nabii wa Mungu, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe unangeuka kuwa nabii wa maisha yako. Hapo sisikia imeni. Nakwambia mimi ni nabii wa Mungu, mimi ni mtume.
Ninaona mambo mengi sana, lakini nataka nikuhakikishie leo, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe ni nabii wa maisha yako. Tabiria maisha yako kila itwapo leo. Ukiamka asubuhi, tabiria maisha yako, tabiria watoto wako, tabiria nyumba yako, tabiria kazi yako, jitabirie mwenyewe. Sema mimi sitakuwa mkia, mimi nitakuwa kichwa. Haleluya! Sema mimi sitakopa, mimi nitakopesa. Sema mimi sitafinyiliwa. Oh my God, lolote utakalotamkia maisha yako, hilo ndilo litakalokuwa katika jina la Yesu. Sema amen yenye afya. Yes. Wewe mwenyewe, maana wengi wengi wanajifunga na vinywa vyao. Na wacha nikwambie, kule mbinguni hakuna mahali pameandikwa kushindwa. Na niangalie vizuri, katika vitabu vya Mungu hakuna mahali kumeandikwa kufanya nini? Hakuna mahali kumeandikwa kulemewa. Hakuna mahali kumeandikwa uoga. Wakati Yesu alipoingia kaburini akamkuta Shetani, alimnyang'anya silaha zote mpaka silaha za funguo za kuzimu. Shetani alibaki na silaha moja. Sema silaha moja. Na hiyo ndio anatuliza nayo. Shetani ana silaha, ana bunduki, ana panga, ana chochote. Shetani ako na silaha moja, na hiyo silaha inaitwa uoga. Inaitwa nini? Kwa hivyo kazi yake anapokutishia huwa anakuhusia nini? Mwambie shetani hautanihusia uoga tena.
Shetani hautaniuzia uoga tena.
Sema tena kwa sauti.
Shetani hautaniuzia uoga tena.
Katika jina la Yesu. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambianga, angalia huko, ingia nyuma nyuma, ingia nyuma nyuma, ingia nyuma nyuma. Yaani anaongea maneno ya kutisha ili utetemeke, uogope. Kumbe wajaka wana naona, nifanye nini baba? Nifanye nini? Toa nguo yote. Toa! Unakuta kabisa mwanamke, mwanaume mwenye akili anafungua mbeloti yake, anateremuza, anatoa sasa, anaweka kando, anatoa ingine. Hiyo imebaki, toa pia. Toa! Toa! Wangwana watakumaliza. Unakuta ameshika kale kandani, anateremuza. Ndio nyuma nyuma, unakuta unaenda nyuma kwa mganga, unachoenda kufanyiwa hujui, mjinga wewe. Pumbavu. Yaani kazi yao ni kutisha. Anakuweka uoga uogope. Hebu siku moja enda kwake akutisha, alafu mungeukie mwambie ati nifanye nini? Toa nguo. Mwambie toa ya kwako kwanza. Toa ya kwako kwanza. Na kwambia atakushangaa. Akikwambia nitaleta wangwana, mwambie hebu waite niwaone. Hata nasikianga wako sio huyo, hebu waite wangwana niwaone. Na kwambia atakuvunja na panga. Atachukua panga kwambia toka hapa uende wewe. Maana ni waoga. Kazi yao ni kutisha tu, hawana kitu. Haleluya. Mwambie mwenzako waganga ni waoga. Mkondolee macho, mwambie hawana kitu. Mwambie hawana kitu. Mwambie mwenzako tena ni waoga, hawana kitu. Mama, hata ile vitu haina kitu, ni woga tu. Maana haina pumzi, haivuti hewa. Haivuti hewa, haiongei. Ni utiso tu, uko pale tu uongee tu. Acheni kuogopa kwa jina la Yesu. Weka mkono, sema sitaogopa. Weka mkono vizuri juu, sema sitaogopa. Kwa jina la Yesu. Mwambie nimejua shetani ni muoga. Maana Yesu alimnyang'anya silaha zote. Sema amen. Mzee, kuanzia mwezi wa pili maisha yako Mungu anakubadilishia. Kwako hautawahi kosa shilingi tena. Shetani kazi yake tu amekutisha, usitisike tena. Simama kama mwanaume, tembea kama mwanaume sasa, na useme sitatishwa tena kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Amen. Msiogope tena. Na nimewapa nguvu ya kutoogopa. Jumapili nitaasilia Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Na utaongea na ndimi na utaogopa tena. Hata nabii akija akikutabiria na uone anakutabiria uongo na mkondolea macho kwanza. Unamwambia ehe, endelea. Ndio, akikwambia kicha uongo namwambia lakini nabii unachokisema nasikia Roho akiniambia hapana, haiko hivyo. Kwa nini? Ndani yako kuna nguvu ya Mungu.
Ndani yako uyabeba uoga. Mimi msiniishie uoga jamani. Haleluya. Sema hatutaogopa kwa jina la Yesu. Sema na Kiingereza, I am more than a conqueror. Sema mimi ni mshindi, maana Bwana Yesu alishinda kwa ajili yangu na mimi ni mshindi. Asante Yesu kwa maana ulinishindania. Mpe Yesu makofi mazuri Bwana. Oh my God, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unajua anaweza kuja kwambia kwani utakuwa na njaa, utateseka, utahangaika. Mwambie hakuna kitu kama hiyo. Mimi sitahangaika kwa jina la Yesu. Nataka niseme maandiko yametuambia tukifungua mwaka kwamba katika kitabu kitakatifu Biblia, tusomee wasikie tena. Unabii wetu wa mwaka huu lazima utimie kwa kila mmoja. Lazima kila mmoja akutane na maisha yake mazuri. Haiwezekani uishi maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, maisha ya kuonewa na kujionea mwenyewe na kujihurumia. Zaburi 65 mstari wa 11. Soma kwa sauti wasikie, ili wasiweze kuwa na waoga, wasiogope chochote, wakapate kumuona Mungu. Soma.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Sema hivyo. Sema kwa sauti.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Sema kwa sauti.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Rudia tena.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Sema, Bwana Yesu, umevika mwaka taji ya wema wako.
Ee Bwana Yesu, umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Nimeamini mimi ndio umevika taji.
Nimeamini mimi umeuvika taji.
Mwaka wa 2024 sitateseka.
Mwaka wa 2024 sitateseka.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Nitafanya biashara kwa bidii.
Nitafanya biashara kwa bidii.
Nitaweka mikono yangu kwa kazi.
Nitaweka mikono yangu kwa kazi.
Kazi yeyote itakayokuja mbele yangu, murandi nipatie mkate,
Kazi yoyote itakayokuja mbele yangu, nipatie mkate,
nipate sahani ya kuweka mbele ya watoto
nipate sahani ya kuweka mbele ya watoto
kwa meza ya nyumba yangu, nitaifanya kwa bidii kwa jina la Yesu, ili taji ya wema wako ishukie maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, taji ya wema wa Mungu wangu nimevikwa mwaka huu. Mwaka huu sitalala njaa.
Mwaka huu sitalala njaa.
Mwaka huu nitavaa mavazi mazuri.
Mwaka huu nitavaa mavazi mazuri.
Mwaka huu sitaaibika
Mwaka huu sitaaibika.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyumbani kwangu amani.
Nyumbani kwangu amani.
Nyumbani kwangu furaha na kupendelewa na Bwana kwa jina la Yesu.
Nyumbani kwangu furaha. Na kupendelewa na Bwana. Kwa jina la Yesu.
Wema wa Bwana, taji la Bwana mwaka huu ipo juu ya maisha yangu.
Wema wa Bwana. Taji ya Bwana. Mwaka huu Ipo juu ya maisha yangu.
Endelea.
Mapito yako yadondoza unono.
Na mapito ya Mungu yanadondoza nini? Maisha yako, unono wa Bwana utasuka siku ya leo. Kila mahali Mungu akipita, vinono vinamiminika juu ya maisha yako. Akianza kukupa Roho Mtakatifu leo. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho wa uzima. Pokea Roho wa amani. Pokea Roho wa ushindi. Pokea Roho wa kufanya kazi. Pokea maisha mazuri kwa jina la Yesu. Weka mkono, sema, ewe ibilisi muovu uitwaye Shetani, hautayaona maisha yangu wala kuyakaribia kwa jina la Yesu. Rudia tena, ewe ibilisi Shetani, Shetani muovu, ukishirikiana na mababu zangu waliokufa wasiomheshimu Mungu na walio hai na mabibi na watu wa kale walioingilia karne yangu ya leo na maisha yangu, nataka niwahakikishie, sitawaogopa. Ninawakujia, ninawakujia kwa uweza wa Roho Mtakatifu pamoja na damu ya Yesu. Sema kwa sauti, sitaogopa tena. Mpe Yesu makofi mazuri Bwana. Oh, asante Mungu wetu. Roho Mtakatifu, hiyo ndio kazi yake. Lazima atutie nguvu. Hatutaogopa.